سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi wa Ramadhani na tumo katika kumi la mwisho, kumi la usiku mtukufu unaojulikana kwa jina la Lailatul Qadr. Tunamuomba Allah tuwafikishe kuipata au kuupata usiku huu kwa kuuhuisha kwa ibada za aina tofauti, kusoma Qur'ani, kuomba dua, kusali na mengineyo. Mambo ya khair ni mengi, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili tupate ile fungu kubwa siku ya Kiyama. Na leo katika darasa ya leo tutazame hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba inasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah. Kuna sauti mbili, Mtume anasema sauti mbili zimelaniwa duniani na pia zimelaniwa akhira. Na taban haikusudiwi sauti yenyewe tu, lakini yule mwenyewe ambaye hiyo sauti kaitoa ndio lengo hasa. Sauti ya kwanza ni ipi? Anasema sautu mizmarin inda naghma, na katika riwaya inda ni'ma. Na kwa hakika hii riwaya ya pili ni riwaya ambayo inaelekea zaidi kwamba sauti ya kwanza katika sauti mbili hizo ambazo kwamba zimelaniwa ni sauti ya zumari wakati wa neema, na katika riwaya ya pili naghma. Naghma ni ile sauti yenyewe ya muziki ile naghmati zile. Kwa hivyo sauti hizi zimelaniwa, sauti hii imelaniwa, ya kwanza ni hii. Na kama tulivyosema, kulaniwa huku hajakusudiwa kwamba imelaniwa sauti yenyewe hasa, lakini yule mwenyewe mwenye kuipiga hiyo zumari. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jiepushe na mambo haya, kusikiliza zumari na kupiga zumari. Na hapa haijakusudiwa zumari tu, zumari na yaliyo maana moja na zumari, vinanda, magita. Na kwa hakika zimekuja riwaya nyingine ambazo kwamba amezipokea muhadithi kama Al-Baihaqi na Tabarani na wengineo kuharamisha alati za muziki. Na hadithi hizi nyingine dhaifu, lakini nyingine wenye elimu wanasema kwamba ni sahihi. Kwa hivyo hakuna ibra, hakuna mazingatio kwamba kuna khilafu, sio kuna mashekhe wengine wanasema kwamba inajuzu. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na katika aya nyingine anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtapo tofautiana juu ya kitu chochote basi kirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani kirejesheni katika Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo muamuzi ni Mwenyezi Mungu na mtume mwenyewe. Maulama watajitahidi na wajitahidi, makosa yapo mengi hata kwa maulama katika jitihada zao. Hatuwezi tukasema kwamba maana kuna wengine wanachukulia kwamba hata shekhe mmoja nimsikia asema kila ya anapenda muziki, shekhe anapenda mambo ya nyimbo. Anasema madamu kila kitu kwamba ambacho kwamba akasema alim, basi unaweza kuchukua. So nani kasema maneno hayo? Utaweza kuchukua kwa alimu yoyote katika mambo ambayo kwamba ni ya jitihadi, hana andiko wala hana hata kiasi. Yani kwa hali yote, hata kama mambo yana kiasi, utapojua kauli yenye uzito, basi ni lazima uitende kazi kauli yenye uzito. Yani kauli rajih ndio utakaotendea kazi. Kwa hivyo haya ni maamuzi ya Mtume swalla sallam mwenyewe kwamba sauti mbili hizi zimelaniwa. Kwa hivyo jihadhari ndugu Muislamu, hususan na wewe katika mwezi wa Ramadhani, sio kila mara unafungua muziki, unasikiliza muziki na nikisema hivyo sikusudi kwamba ikimalizika Ramadhani ndio usikilize. Lakini hapa utakuwa umepata hasara mara mbili. Hasara ya kwanza kuharibu saumu yako, hasara ya pili ni kusikiliza kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakiharamisha au kukifanya. Kwa hivyo jiepushe na vikundi vya tarabu, vikundi vya muziki, Kuna wengine wanaona kwamba wanaita ile fani ile. Haya ni mambo ambayo kwamba Mtume aliyatabiri kwamba itatokea wakati watu watakuwa wanahalalisha pombe kwa kuwapa majina tofauti, na si pombe tu kwa kweli. Imekuwa watu wanachukua majina tofauti, jina wakahalalisha kitu. Yako mengi haya. Nakumbuka miaka mingi na karibu miaka 30 nilisoma kitabu kimoja, sijui taka nikanahitaji sikijui tena, kitabu cha Kiingereza. Lakini yule mtu maneno anasema nayakumbuka, yani anasema kwamba katika vita vya fikra ambavyo kwamba vinapigwa dhidi ya Uislamu sasa hivi ni kubadilisha majina, terminologies. Uislamu utaupa jina baya, kitu halali utakihalalisha kwa kupa jina zuri. Kwa hivyo mwimbaji ataitwa fani, yani msanii. So, msanii wewe kumuita msanii, kumuita nani, mwimbaji tu yule. Kwa hivyo lile jina msanii linamfanya yeye kuhalalisha ile kazi yake. Umefahamiana? Mimi msanii, madamu msanii basi. Nakumbuka siku moja niko Unguja, watu wakawa wanazozana pale, mwanamke wa Kiunguja mwimbaji kavaa anavyotaka mwenyewe. Watu wanaanza kuvutana. Sasa mmoja anaambia wenzake, lakini bwana huyu ni msanii. Kwa hivyo madamu msanii ndio avae hivi yeye anavyotaka mwenyewe. Unaona tunapigwa vita vya fikra. Kwa hivyo haya majina Mwenyezi Mungu hayazingatii. Wewe leo ukiita pombe, ukiita maji haijawa halali kwa sababu umeita maji. Na maji ukiita pombe hiari yako mwenyewe. Haijawa maji haijawa haramu kwa sababu umeita pombe. Kwa hivyo halikadhalika masala ya kuimba, ndugu Muislamu, kapiga piga nanda na magoma na gani, haya yote ni mambo kwamba yameharamishwa. Mtume anasema kwamba sauti ya zumari ni sauti ambayo kwamba imelaniwa duniani na akhera. Halafu sauti ya pili ni sautu murinnatin inda musiba, sauti ya mtu mwenye kuomboleza wakati wa msiba. Kama mtu kafiliwa na mtu wake tayari anajiomboleza, anajitupa chini, anajipiga, anachana nguo, Mwenyezi Mungu hata Mungu mwenyewe hamtaji mimi naye atanisaidia, mimi itakuwa hivi, itakuwaje, mtu kaondoka sijui itakuwa. Kwa hivyo mtu huyu Mwenyezi Mungu anasema hii sauti imelaniwa, ni kwamba mtu mwenyewe, kwa sababu sauti ni kitu haki na hukumu, haki ni kuhukumiwa siku ya Kiyama, tukahukumiwa ni sisi ndio mukallafin. Mfahamiane, sio kama nishasema neno imetoka sauti yangu hii sauti itakwenda kuhukumiwa. Mimi mwenyewe nataka kuhukumiwa, sio sauti. Kwa hivyo ni kwamba mtu mwenyewe amelaniwa. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alisema ithnatani fi ummati huma bihim kufur, mambo mawili katika umma wangu ni ukafiri kwao. Moja ni lipi? Moja at-ta'nu fi nasab, moja kuponda nasaba, kutukana nasaba. Na ya pili an-niyaha ala al-mayyit, mtu kumuombolezea maiti. Kwa sababu wewe utaona jambo dogo, lakini ni kwamba wewe hukuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alivyotaka wewe hujataka. Kwa hivyo hujaridhika na Mwenyezi Mungu, basi ni kama hadithi moja ilivyosema kwamba fa in mitta ala ghairi dhalik au fa huwa fi an-nar, faman mata ala ghairi dhalik fa huwa fi an-nar. Yani katika hadithi yenye kuelezea kullu shay'in bi qada'i qadar, kila kitu ni makadirio ya Mwenyezi Mungu na maamuzi yake. Kwa hivyo mtu akifa katika itikadi isiyo kwa hiyo, basi atajikapabaya siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Muislamu, msiba inatukuta kwa kweli, na mtu si kwamba wengine wanaona kwamba hujafanya la maana katika maiti mpaka ulie utoke, hasa mambo hayo kwetu huko na kwengine yapo, hasa wanawake ndio wanao sana, ulie ujitupe ufanye, ndio hapo ndo maiti wewe ume. Kwa hivyo kwanza hakuna haja ya kujiliza wala hakuna haja ya kulia. Mtu akitoka na machozi katoka kwa huzuni, hata Mtume alitoka na machozi alipokufa mwanawe, kitu ambacho kwamba huwezi kukizuia, lakini sio tena iwe ndio shani tena wewe kupiga makelele na nini. Hili limekatazwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpokezi wa riwaya hii ni Al-Imam Rabi katika kitabu chake Al-Jami' Sahih, na akasema kwamba katika riwaya nyingine imekuja kusemwa hivi: lu'inati an-naiha waljalisatu ilaiha walmustami'a. Kumbe alolaniwa si mwenye kuomboleza tu, bali hata yule anayekaa naye, unakaa naye kumliwaza, Taban dhahiri ni kwamba ikiwa umekaa pale ili kumuonyesha njia ya haki kwamba hivi sivyo vilivyo ndivyo ni hivi, hutopata makosa. Lakini unakaa naye pale na wewe anapiga makelele yake na unakaa naye unamliwaza, basi huyo pia naye itakuwa ni katika lolaniwa. Hali kadhalika kakaa anasikiliza tu, anamsikiliza, basi pia ni katika wote hao ni katika walolaniwa. Tuone kwamba jambo hili kumbe ni zito. Mambo mengi si kama tunafikiria Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mambo kama haya kwa mengi tunaona ni madogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Maamuzi ya Mwenyezi Mungu ni ilmu. Sisi maamuzi yetu sisi si ilmu, hakuna ilmu ndani yake na fikra zetu, lakini Mwenyezi Mungu anaamua mambo yake kwa ilmu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hiyo ni hadithi ambayo kwamba inatuelekeza mambo mawili hayo. Natarajia kama tumepata faida. Tumuombe Allah atuwafikishe kuifuata hii hadithi na hadithi nyingine ili tupate kufikia rehema yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.